Walinisukuma sana wakataka nianguke, lakini Mungu ukanisaidia, katikati yao nikatoka salama.
Tumekuona umekuja Dar. Tunaona waimbaji wengi wa mziki wa Injili wanatoka mikoani wanakuja Dar. Dar inaweza ikawa ni sehemu ya mafanikio au ni njia panda ya mafanikio ama ni nini? Vipi mtazamaji wa Masanja TV, mimi naitwa Uncle Ben. Jumapili ya leo nimepata bahati ya kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mbeya. Ningependa aanze kwa majina yake yeye mwenyewe. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Okay. Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Gwakisa Mwandalima, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mbeya, Green City.
Okay. Toka Mbeya Green City. Tumekuona umekuja Dar. Tunaona waimbaji wengi wa mziki wa Injili wanatoka mikoani wanakuja Dar. Dar inaweza ikawa ni sehemu ya mafanikio au ni njia panda ya mafanikio ama ni nini?
Naweza nikasema kwamba mziki wowote unaweza ukatoka sehemu yoyote, lakini kwa nini waimbaji wanatoka mikoani wanakuja Dar es Salaam, na sio wanaotoka Mbeya tu, watu ambao wanatoka mikoa tofauti tofauti? Kwa sababu TV nyingi zipo Dar es Salaam, radio nyingi zipo Dar es Salaam, hata wewe mwandishi wa habari kutoka Masanja upo Dar es Salaam. Kwa hiyo inanibidi sasa mimi nikikaa Mbeya siwezi nikaonekana. Kwa hiyo inanibidi sasa nitoke Mbeya nije nikutafute wewe ili kwamba unifanyie interview na watu wafanye nini, wanisikie. Hiyo ndio sababu kubwa ya watu kutoka mikoani kuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa mwimbaji ambaye yuko mikoani unamwambia nini? Kwamba atoke mkoani aje Dar ili atoke kimziki ama?
Kuna watu pia walitoka mikoani walikuja Dar es Salaam na hawakuweza kufanikiwa wakarudi mikoani. Kwa hiyo msikilize Mungu ndani anakuambia nini. Ukiona unasukumwa kuja Dar es Salaam ufanye mziki wako, basi njoo Dar es Salaam kwa sababu ndani kunasema njoo. Ila ukisema kwa sababu watu wanazungumza, kuna watu ambao walikuja Dar es Salaam wakafeli wakarudi mikoani. Kwa hiyo ni umakini tu, ndani kunasemaje.
Okay. Turudi kwenye mziki wako. Kwa mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV pengine hajakujua Gwakisa Mwandalima ni nani, unaweza ukatupa kionjo cha nyimbo yako yoyote pendwa ambayo watu wa mikoani wanaijua?
Nina nyimbo nyingi ambazo nyingi zimefanya vizuri, ila nina nyimbo moja ambayo naitwa Hame Nisaidia, Nisaidia Mungu, Nisaidia, ati niko salama, walinisukuma sana wakataka nianguke, lakini Mungu ukanisaidia, katikati yao nikatoka salama. Ndio nyimbo ambayo imenitambulisha kwa ukubwa sana.
Okay.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa haraka haraka sasa hivi unaweza kawa na nyimbo ngapi?
Kwa haraka haraka nina nyimbo nyingi ila ambazo nimeachia mpaka sasa ambazo ziko mitandaoni ni kama 16.
Kama 16.
Yeah.
Mziki kama mziki umekupa mafanikio gani? Maana nyimbo ambazo umeziachia ni nyingi sana. Umekupa mafanikio gani au bado unapambana?
Anamshukuru Mungu kwa sehemu mziki kama mziki umenipa kufahamiana na watu sana, mpaka leo hii nimefahamiana na wewe ni kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sehemu mziki umenisaidia sana kufahamika pia na kumtumikia Mungu vizuri kabisa, kwa sababu mimi naimba natumika kwa ajili ya Mungu. Hicho ndicho ambacho namshukuru sana Mungu.
Okay.
Amen.
Tumalize, nyimbo zako zinapatikana kwenye digital platform au ni YouTube tu?
Digital platform zote nyimbo zangu zinapatikana.
Okay. Na kama mtu ana labda tamasha na mkutano, uko tayari kwa mialiko na gharama zako zikoje?
Mimi niko tayari kwa mialiko, lakini mimi natumika kwa ajili ya Bwana. Mimi sio mtu wa gharama. Mimi naamini hata kwako nikija bure kufanya huduma, Mungu atabariki kazi ya mikono yangu. Ndio maana nje ya uimbaji pia najishughulisha pia.
Okay.
Amen.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni daktari wa Malaika Herbal Clinic.
Okay.
Ndio.
Daktari wa mwili.
Yeah.
Okay. Unagawanya vipi kazi ya huduma ulionao ya uimbaji pamoja na udaktari ulionao? Pengine umealikwa mkutano wiki nzima labda Morogoro, wiki nzima tena umealikwa labda Iringa, na pia una hospitali. Unafanyeje kugawanya time yako hiyo?
Mimi namshukuru Mungu kanipa neema hiyo. Kwanza kabisa niliamua kufanya kazi kabla sijaanza kumtumikia Mungu, niliamua kufanya kazi sana na Mungu akanibariki, nikaweza kuwa na vijana ambao nikaajili, kwa sababu nina ofisi mikoani Mbeya, hapa Dar es Salaam pia na Chunya pia.
Ndio.
Nimeweza kuajiri. Kwa maana hiyo hainizui mimi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naweza nikaenda kazini, nikaenda tena kwenye mikutano pia nikamtumikia Mungu. Kwa hiyo kule nimeajiri.
Okay, ni bosi sasa.
Amen. Amen.
Okay.